Nemela aha kuwalima mbuga angule chenangira huwa bababa o iyo negeko bababa yake kosha chu bababa wadera ekwimba lemala mama mama esea lemala ya mwani goshi hele. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machimu Onwagadutu Itilimaho Bariadi Simiyu. Naigwashika ngwani. Nataka tuongee machache. Mkutano sio wa kwangu, wa Mheshimiwa Lissu, lakini nataka ndugu zangu Wasukuma mnisikize vizuri sana. Mimi nafahamu maisha ya Wasukuma, nimezaliwa Usukumani, nimekulia Usukumani, nimesomea shule ya msingi Usukumani, nikaenda sekondari mpaka chuo kikuu Dar es Salaam huko. Lakini nafahamu maisha ya ndugu zangu hawa ambao wao wanategemea sana kilimo na ufugaji. Ndio asili ya Wasukuma hasa. Wasukuma wanajua kufanya kazi, na kupitia kufanya kazi wanafanikiwa na kupata mali, si ndio hivyo? Kuna shairi zamani tulisoma sisi tukiwa shule ya msingi. Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, si mnakumbuka jamani? Yeye anasema kwamba kama unataka mali utaipata shambani, si mnakumbuka vizuri? Sasa shairi hii nafikiri kwa inaimbiwa Wasukuma. Kwa sababu Wasukuma wanapataga mali si kwa kuibaiba kwa mtu, wanapata mali kutokea wapi? Shambani. Na wahakikishia ndugu zangu, kwa mpango wa CCM ni kuwafilisi Wasukuma na kuwafanya kuwa maskini. Wasukuma wa zamani walikuwa kwanza wanene wanene, halafu warefu kidogo. Wasukuma sasa hivi mmechoka choka jamani, ni wenyewe kweli hawa? Ni wenyewe kweli hawa au sisi mmewafanyaje? Kwa sababu Msukuma anazaliwa kwanza mama anamzaa kwanza, mama anakunywa maziwa na mashishanga, si ndio hivyo? Mama anakula. Unajua, niwaambie Mheshimiwa Lissu, Dar es Salaam watu tunaonja, Usukumani ndio tunakula. Yaani Msukuma anapika ugali, unamwangalia mtu upande wa pili umuoni vizuri, lakini unashuka watu pia na ugali mgumu Tanzania nzima watoka Usukumani. Wengine hawa nafikiri ni kama uji kama, lakini ugali mgumu Usukumani. Mama akisukuma atumia Chadema kupika ugali, atumia nini? Chadema. Yaani hii kitu hii inaitwa Chadema hiyo. Anapiga sufuria la ugali ka, alafu ugali unazungushwa. Chadema ikipigwa hivi lazima ugali uive. Mimi nahakikishia. Alafu wazee wenyewe sasa wamekuwa ni wafugaji wa ng'ombe wazuri sana, na wenyewe wanatengeneza mazizi ya ng'ombe kupitia kutumia Chadema. Galogoko. Hakuna Chadema yani cha logoko keke. Toka mne sanzo kaja. Ngoja wewe. Hapo chene. Sasa walikuwa wafugaji wazuri wa ng'ombe sana. Sisi tumezaliwa kwetu ng'ombe walikuwa zaidi ya 500. Kwa maziwa nyumbani ilikuwa ni maziwa ya kawaida. Etelogwana umisha na ndunda. Hapo chene ina maliboto. Wewe tola tamu kaja. Ya bugala ndemi. Ngumbe hiyo. Amjaka, yani asubuhi tu mapema tu. Kuna ugali wa mchungaji wa ng'ombe. Mnapigwa ugali mzito, utafikiwa mchana kumbe ni asubuhi. Alafu na chombo fulani cha kuwekea maziwa kama cha mtu fulani kikubwa kimejaa kama jagi. Mnapiga kwanza hapo. Mchana pale mnakula ugali na nyama. Maana kama ng'ombe hapo nyama hazikosekani, sio? Na nyama. Jioni mna, yani ilikuwa ni kula. Hasa Wasukuma wa zamani walikuwa kweli kweli. Watu wakasema mzigo mkubwa mpe nani? Mnyamwezi.
Anaweza, wako na nguvu sana. Sasa Wasukuma wa leo mmechoka hivi, wajukuu zenu watakuwaje? Eh? Na wahakikishia ndugu zangu, CCM ndio imewafikisha hapa. Ng'ombe bado wapo, sio maisha. Mmebaki na mapembe ya ng'ombe, sio? Mapembe ya maisha, si ndio hivyo? Ila mazizi yamekuwa kama mashamba ya rutuba sasa hivi, sio? Lakini Wasukuma jamani, walikuwa wakulima wazuri wa zao la pamba, wakulima wazuri wa mahindi, wakulima wazuri wa mpunga, si ndio hivyo? Haya machoroko yalikuwa ni ya wanawake hivi na nini na nini, sio wanaume sana, si ndio? Maduru mashiri maki abaki kulango chene. Walikuwa nalima, kijana mdogo analima miaka 3, akilima mwaka wa kwanza pamba anauza kwa bei nzuri, ananunua ng'ombe wake watano sita, sio? Mwaka wa pili, mwaka wa tatu anaoa kutokea shambani. Lakini CCM ilichowafanyia ndugu zangu, imewaharibia maisha sana. Mashamba yanauzwa, si ndio hivyo? Mapori yanaondoka, sehemu za kuchungia hakuna. Mkienda kule Morogoro mnapigwa mpaka mnakufa. Mkienda Kilosa mnakula mkwaju. Mkienda Rufiji maeneo ya watu mnapigwa tena. Mtaenda wapi?
Hapa hapa Itigi kwenye kukoje.
Hapa kwenu kwa salama hapa? Mapori bado yapo, pa kuchungia bado papo. Kwa hiyo unajikuta kila jambo la Wasukuma ni kama halamu mbele ya CCM. Mnaelekea wapi? Halafu ninyi Wasukuma ambao CCM hamuielewi kwamba ni chama cha ulaghai, ukifika uchaguzi naletewa mavitenge, makanga. Tena inaitwa kanga mheshimiwa, kanga mwanamke anajifunga, lilipicha likubwa hapa kwenye vifaa vya au picha hiyo si ya mume wako. Unapataje ujasiri wa kufua kanga ya picha ya mtu kwenye nani? Eh? Lakini wanaume ukifika uchaguzi wanaletewa t-shirt. T-shirt kwanza ni aibu, unajua, kwa sababu t-shirt haijulikani ya mwanamke na ya mwanaume, si hivyo? Bahati mbaya mmeziandika t-shirt pale, amepewa nyumba nzima ma t-shirt. Baba mkwe na mama mkwe ziko hapo, zimeandikwa hapo. Kwa mila za Kisukuma tuvalieni nguo baba mkwe na mama mkwe, sio? Lakini akiandikwa pale yanafanana yote tu, yote size moja. Akikosea mama mkwe akavaa baba mkwe, mnasema amemkosea adabu baba mkwe. Yanafanana ya CCM haya. Alafu walivyolagana dharau, jiulize. Mnaletewa t-shirt, mnavaa t-shirt huku juu, huku chini mnakwendaje ndugu zangu? Wapi pa muhimu? Juu au chini? Nikisema hapa mtu avue shati, watu wanavua shati kawaida. Nikisema mtu avue huku chini, eh? Nani hapa anaweza kuvua shati? Nani anaweza kuvua shati? Nani? Wapo wanaweza kuvua shati, sio? Lakini nikisema vua suruali, nataka kusema hivi. Nisikilizeni kwa makini. CCM wanawadharau sana. Bawantu tabu. Isafari kuna tabu. Maguzo masese. Ya ng'ombe nayo kaya. Safari futeni maneno hayo. Msikubali. CCM inakwenda kutesa watoto wetu. Mashamba yanaisha. Lakini nyinyi Wasukuma mnazaa sana, si hivyo? Wanachunga watoto wao, wanachunga wapi? Watalima wapi? Si hamna. Kifupi ni kwamba ndugu zangu, sikilizeni kwa makini. CCM hawana cha kufanyia cha maana zaidi ya kuwahongahonga pombe, kuwahongahonga chumvi, kuwahongahonga vikofia. Ninyi mnahongwa hongwa, mnataka kufanywaje? Sikuolewa huko. Yaani mtu mzima unahongwa. Ukifika maeneo Mheshimiwa Lissu, ukimaliza kutoa watu wazee kuuliza kwamba unatoa chaje? Yaani tunauliza unatoa chaje? Si kama nilivyowakuta. Yaani mnamaanisha nini? Kwamba kile kuja kuwasaidia wache na hela. Kuhongwa hongwa huko ndiko mnataka kuolewa na CCM. Msikubali kuhongwa.
Yani chimakumi limwane koshagete. Hizo pesa ni za kwenu. Wamewaibia kwenye pamba, wamewaibia kwenye mifugo. Safari hii bajeti ambayo iko bungeni sasa hivi wamesema hivi, badala ya ushuru wa shilingi 2500 mnadani, safari hii ni 7,000 kwa mbuzi na kondoo. Mtakoma. Simechagua CCM. Wameona ninyi ni shamba la bibi kuchuma mali iko huko chini. Wamesema safari hii ukipeleka ng'ombe mnadani, badala ya kulipia shilingi 5,000, 7,500, si ndio hivyo? Safari hii ni 31,000. Ikipita bajeti kuanzia mwezi wa 7, ukipeleka ng'ombe mnadani ni 31,000. Yaani umeongeza 23,500 kwa Wasukuma. Ng'ombe watabaki kweli hapo? Kwa kifupi niwaambie hivi ndugu zangu, CCM muda wako umeisha. Muda wake Chadema inakuja. Ipokeeni Chadema. Chadema ina sera nzuri sana. Chadema inasema kwanza ninyi ushuru utafutwa. Mheshimiwa Lissu atakuwa mbunge kule Singida Mashariki, walifuta ushuru wote na mgambo wakawai mashambani kulima. Unaelewa? Lakini Chadema pia inasema akisitafu mkulima na mfanyakazi wote mnalipa mafao. Si ndio hivyo? Mnalipwa wote, si mlitumikia taifa hili? Polisi alikuwa anafanya kazi wa askari akikaa nyumba aliyojenga mfundi alikuwa mazao yenu, si ndio hivyo? Chadema ikiingia madarakani mtapewa wote kinua mgongo mkizeeka. Sio tu wafanyakazi wakizeeka wanapewa kinua mgongo. Wewe mkulima unazeekea mpaka shambani, unafia shambani. Sasa miaka mingi umesema Chadema mbona jamaa mchukue nchi. Safari hii nawaambia ukweli, msemo wa Kisukuma, umwashioshi ngambu no sala lasa. Mmenielewa? Mwashioshi ngambo na ose lage maguma yoyo agombera ngo unge uburaisi 2025 yafumanza gamba yafume bogoma au kibali kinawe ofunya dafunyanza gamba Chadema ize bogoma ale kibali idi yakapandwa abo chene iholi Kenya nao yakabyajiwa abo chene demali kesa abo chene. Kwa 2024 ndugu zangu, sasa mtaa chagueni Chadema. 2025 jamani, Chadema kama kawaida. Na mimi nawaambia ukweli, tumwombee Lissu, Mungu aendelee kumlinda. Na mchakato ndani ya chama ukienda vizuri, wakalivia kumpitisha 2025. Weka Lissu hapa na mama hapa. Sasa kumbuka hapa kuna mama, alafu Lissu.